Kutokana na ukiukwaji wa wazi wa masharti ya kusitisha mapigano kati ya Marekani na Iran pamoja na Israel, Iran imetoa onyo kwa Marekani ikisema kwamba wakati huu Marekani inapaswa kuchagua moja, ama kusitisha vita, ama kusitisha mapigano, ama kuendeleza vita kwa kuunga mkono Israel, ikisema Washington haiwezi kuwa na yote mawili. Masharti ya kusitisha mapigano ya Iran na Marekani yako wazi na wazi. Marekani lazima ichague kusitisha mapigano au tuendelee na mapigano, na wakati huu imekuwa ikitoa msaada, na wakati huu Israel inaendeleza mapambano haya. Sisi tupo tayari, anasema waziri wa mambo ya kigeni Abbas Araghchi. Hawezi kuwa na mambo yote mawili, waziri huyo wa mambo ya kigeni Abbas Araghchi aliandika kupitia ukurasa wake wa X. Ulimwengu unaona mauaji nchini Lebanon. Mpira uko katika mahakama ya Marekani na dunia inaangalia kama itatekeleza ahadi zake. Likinukuu chanzo makini, shirika la habari la Iran la Tasnim limeripoti hapo awali kwamba Teheran itajiondoa katika mapatano hayo na Marekani ikiwa Israel itaendelea kukiuka kupitia mashambulizi dhidi ya Lebanon. Iran imesema haitokuwa tayari kuona kwamba Israel inaendeleza mashambulizi yake dhidi ya Lebanon, kwamba moja kati ya makubaliano katika hoja 10 za Iran ni Israel kutoendelea na mashambulizi yake huko nchini Lebanon, lakini Israel imesema hilo halitowezekana na kwamba wataendelea kuishambulia Israel. Hata hivyo, hili linatoa wakati mgumu katika kusitishwa kwa mapigano hayo, na kwamba hii ikiendelea kuna uwezekano wa kufungwa kwa Hormuz, lakini pia uwezekano wa mapambano mapya kati ya Marekani na Israel dhidi ya Iran kwa mara nyingine tena. Jeshi la Israel limesema limeshambulia maeneo zaidi ya 100 ndani ya dakika 10 katika maeneo mengi ya Beirut, bonde la Bekaa na kusini mwa Lebanon katika mashambulizi makubwa yaliyoratibiwa tangu kuanza kwa mashambulizi ya sasa nchini Lebanon. Kusitishwa kwa vita hivi ni kama vile kumeipa nguvu Israel ambayo haionji adhabu ya mashambulizi kutoka Iran. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba wakati ambapo Iran imesitisha mashambulizi yake dhidi ya Israel ni wakati ambapo Israel sasa inatumia nguvu kubwa kuishambulia Lebanon, ambapo ndani ya dakika 10 imefanya mashambulizi zaidi ya 100 na kuua zaidi ya watu 130. Wakati huo huo ikishambulia Iran tangu Februari 28, Israel imefanya mashambulizi ya anga na mashambulizi ya ardhini kusini mwa Lebanon tangu shambulio la kuvuka mpaka la Hizbullah mnamo Machi 2, licha ya usitishaji wa mapigano ulioanza Novemba mwaka 2024. Baada ya upatanishi wa Pakistan, Rais wa Marekani Donald Trump siku ya Jumanne alitangaza kusitisha mapigano kwa muda wa wiki 2 na Iran, ikisema Teheran iliwasilisha pendekezo linaloweza kutekelezeka la pointi 10 kwa ajili ya mazungumzo. Tangazo hilo lilikuja chini ya saa 2 kabla ya kumalizika kwa muda wa mwisho ambao Trump alikuwa ameongeza mara kwa mara kwa Iran kufungua tena mlango wa Hormuz na kukubali makubaliano au kukabiliana na kuharibiwa kwa ustaarabu mzima wa Teheran, alisema rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump wakati alipotoa onyo lake la mwisho dhidi ya Iran. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi.